Hello folks, mambo vipi? Of course leo story yetu inatoka moja kwa moja Alaska State, hapa hapa Marekani. Hapa tunakwenda kumwangalia binti huyu mdogo aliitwa Denali. Sasa huyu binti mdogo alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa anapendana sana, lakini huyu mpenzi wake alikuwa ni wa online. Yaani hawa wapenzi ambao watu wanakutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Inaweza ikawa ni Facebook, inaweza ikawa TikTok, au inaweza ikawa Instagram, au ikawa kwenye mtandao wowote ule wa kijamii. Sasa Denali alipoteza muda mwingi sana kuwa anawasiliana na huyu mpenzi wake ambaye walikutana naye katika mitandao ya kijamii. Na huyu mpenzi wake aliitwa Tyler. Sasa walikuwa wako distance kubwa sana kwa sababu Denali alikuwa anatoka Alaska, lakini mpenzi wake alikuwa anatoka Kansas. Sasa maisha yaliendelea na wakiwa wanawasiliana online, lakini kama unavyojua mapenzi huwa hayaishii tu katika salamu. Mapenzi yao yakaenda mbali zaidi kwa sababu ni ya mbali. Basi yule mpenzi wake wa kiume ambaye ni Tyler akawa anamwambia Denali amtumie picha zake, yani picha zake za utupu. Na kwa kuwa binti huyu mdogo Denali alikuwa shampenda sana huyu Tyler, akawa anajaribu kupambana kabisa kuhakikisha kwamba Tyler haondoki mikononi kwake. Kwa hiyo alichokifanya, alitengeneza mazingira mazuri kabisa ya kumdhibiti, ikiwamo kukubaliana naye kwa kila kitu ambacho huyu bwana alikuwa na kirequest. Na ukumbuke pia huyu Tyler alimuaminisha yule binti kwamba yeye ni tajiri sana, na Tyler alikuwa na miaka 21 na kwa wakati huo Denali alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Tyler alikuwa akifanya, alikuwa akiposti fans photos, lakini pia apart from posting fans photos, alikuwa ana tabia ya kujiself kwenye magari ya kifahari sana, lakini pia kujinadi kwa huyu mpenzi wake ambaye ni Denali kwamba yeye ni tajiri sana. Lakini mapenzi yaliendelea hivyo, na huyu bwana akawa anaendelea kumwambia Denali amtumie video za utupu ambazo huyu dada akiwa akijifanyia mwenyewe, yani kujiridhisha mwenyewe, kisha amtumie huyu bwana ambaye ni Tyler. Maisha haya yaliendelea hivyo, na kwa wapenzi hawa wawili kilikuwa ni kitu cha kawaida sana, na binti huyu mdogo alijiona kabisa kwamba tayari amepata mwanaume wa uhakika, kwa sababu aliona mwanaume huyu tayari ni tajiri, lakini pia ana muonekano wa yeye vile anavyotaka mwanaume wake awe. Sasa katika hali ya kushangaza, siku moja huyu bwana akamwambia Denali kwamba anahitaji amtumie video akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine awe mdogo. Sasa hiki kitu kikamshtua kidogo Denali, lakini akafikiria sana, ni kweli kwamba mpenzi anampenda kwa dhati anawezaje kumwomba video ya ngono tena ambayo yeye anafanya mapenzi na mwanaume mwingine? Ikabidi amuulize mpenzi wake huyo ni kwamba ni kwa nini unaniomba kitu kama hicho, lakini mpenzi wake akamwambia kwamba kwa kuwa mimi ndio nimekuruhusu na mimi ndio bwana wako na pia upo mbali kuliko kunichiti, basi fanya kile ambacho nimekuambia na hiyo video nitumie. Na kwa kuwa Tyler alikuwa shajua kabisa kwamba amewini moyo wa huyu binti mdogo, basi akatumia ile kama advantage ya kuomba chochote kile kutoka kwa yule binti mdogo. Na huyu binti kwa kuwa umri wake ulikuwa ni miaka 18 tu, alikuwa hajui nini maana halisi ya mapenzi ya dhati na hajui nini maana halisi ya kupenda kupitiliza, kwamba anapaswa kuwa na kikomo. Basi binti huyu mdogo akamtafuta rafiki yake wa kiume ambaye ni mdogo kwake kidogo, akiwa na umri wa miaka 16, akatimiza hicho kitu, kisha akamtumia hiyo video. Maisha haya yaliendelea hivyo kwa vijana hawa wawili wakiwa na umbali mkubwa tu. Sasa siku moja, katika hali ya kushangaza, huyu bwana Tyler akampigia simu huyu mpenzi wake ambaye ni Denali, akamwambia kwamba naomba urekodi video ukiwa unamuua mtu, halafu hiyo video nitumie, nitakupa dola milioni 9. Denali baada ya kusikia hivi na kwa kuwa anajua huyu bwana ni tajiri sana, alichoamua kukifanya sasa, akaona hii inawezekana kwa sababu hii pesa ni nyingi sana, na pia kwa kuwa ni binti mdogo anahitaji kuwa na fast life, akaona kwamba hii ni good opportunity yeye kufanya haya mambo. Lakini akafikiria kwamba kwa umri wake, lakini pia jinsia yake, sio rahisi sana kuweza kumuua mtu, anahitaji msaidizi.
Akabeba idea yake akamtafuta bwana mmoja ambaye alikuwa anasoma naye, ambaye kidogo alikuwa na umri mdogo kwake, alikuwa na miaka 16 tu. Huyu bwana aliitwa Kaden. Wakakaa chini na kukubaliana kwamba kuna mchongo huu na huu na huu, kwamba kuna swala hili tunatakiwa kufanya pamoja, alafu nitakupa 10% ya pesa nitakayopewa. Inamaanisha nitakupa dola 900,000. Kaden alikuwa na miaka 16 tu. Alivyosikia dola 900,000 alichachawa na akaona mbona tayari ameukata, kwamba atapata kila aina ya games zinazotoka duniani. Yani huyu Kaden alichokuwa anawaza ni kupata magame ya kucheza, yani yale magame ambayo vijana wanakuwa wanacheza kwenye kompyuta. Sasa maisha yameendelea hivyo, na sasa vijana hao wameshajipanga sasa kwamba watafanya tukio. Sasa swala linarudi ni kwamba wanamuua nani na wapi na kwa nini? Denali anakuja na idea kwamba hapa inabidi tumuue rafiki yangu kipenzi, yani rafiki wa Denali. Yani Denali ana rafiki yake kipenzi, yani best friend wake aliitwa Sisi. Sasa Denali anakubali kwamba anataka amuue Sisi kwa ajili ya fedha. Sasa wanakubaliana pamoja na Kaden. Sasa kwa kuwa wameamua kwamba atakayekuwa anatakiwa kuuawa katika swala hili ni Sisi ili wao waweze kumake pesa. Sasa wanakubaliana wanamuua wapi, basi wampeleke porini. Wanamuita Sisi katika njia ya kumdanganya kwamba wanakwenda kucheza mchezo unaitwa hide and seek. Sasa wanakwenda kule porini pamoja wakiwa wote watatu. Wanafika wanasema mchezo huu kidogo utakuwa tofauti. Tunaanza kufungana kamba kisha tunazibana midomo. Halafu tukishazibana midomo tunasubiri, halafu mtu anakwenda anajificha na anarudi kwa wakati mwingine kuangalia kama yule mtu ameweza kujifungua. Yaani wakufunge kamba halafu watu wanajificha, wanahesabu, wakirudi wakute umeshajifungua na umetoka katika eneo lile pale. Sasa Sisi anakubali kuwa wa kwanza baada ya wale wenzake kusema kwamba tunampendekeza Sisi awe wa kwanza. Akakubali, wakamfunga kamba mikononi kisha wakamweka tape mdomoni. Katika hali ya kushangaza tu, from nowhere, Denali akatoa bastola. Alivyotoa bastola akasita kumpiga risasi Sisi. Kaden akaona huyu Denali anapoteza muda, akamnyakua ile bastola, kisha Denali akaanza kurekodi lile tukio na Kaden akampiga risasi ya kichwa Sisi. Baada ya kumpiga risasi ya kichwa, wakausukumiza mwili wake katika mto, kisha wakachukua vitu vyake ikiwamo pochi na vitu vingine wakaenda kuvitia moto. Baada ya kuvitia moto, sasa wanaamua kwenda nyumbani kwamba tayari wamemaliza swala lao na tukio zima. Wanakwenda nyumbani, wanafika nyumbani, sasa wanakaa wanaanza kumtafuta Taylor kwa ajili ya malipo yao na baada ya kutuma video yao. Baada ya kutuma video yao sasa Taylor anapokea ile video, lakini mwisho wa siku harespondi tena, yani hamrudii Denali. Denali anachanganyikiwa na anaanza kuwa na wasiwasi kwamba kitendo alichokifanya hakikuwa kitendo kizuri, na sasa analia, anaingia katika Snapchat yake na anaanza kusema, anatoa maneno kwamba jamani, nimezingua. Lakini mbali na kusema nimezingua, anaandika maneno ambayo yakatengeneza sintofahamu, ikiwa ni maneno ameandika akidai kwamba nimefanya jambo baya sana, sikupaswa kufanya vile. Lakini tayari kwamba familia ya Sisi ikaanza kuingiwa wasiwasi kwamba binti yao amepotea, na wakapiga 911 kwa ajili ya kuomba msaada wa yule binti kutafutwa. Ndipo anatafutwa na kuja kupatikana katika mto akiwa amekufa na amepigwa risasi kichwani. Sasa baada ya hili tukio kutokea, baada ya polisi kuweza kupata mwili wa Sisi, ikabidi waanze kuchunguza, na baada ya uchunguzi kufanyika wakagundua katika Snapchat ya Denali kuna maneno yameandikwa ambayo kidogo yana utata. Ikabidi polisi itafute warrant ya kwenda kusachi kwao na Denali, ndipo walipokwenda pale nyumbani na kuweza kukuta baadhi ya vitu ikiwemo bastola, lakini vitu vingine ambavyo vilikuwa vikichomwa moto na vilivyokuja kugundulika ni kwamba vilikuwa ni vitu vya Sisi. Ikabidi sasa kuanza kumchunguza Denali katika simu yake, ndio ikagundulika alikuwa anafanya mawasiliano na mtu anaitwa Taylor. Lakini katika yale mawasiliano waliona ni mpaka video za ngono ambazo huyu binti mdogo alikuwa akimtumia huyo bwana, lakini mbali na hivyo na hiyo video ya mauaji.
Basi Denali anakamatwa na Kayden anatafutwa, wote wanakamatwa na polisi na wanapelekwa polisi. Na baadaye kupitia uchunguzi wa investigators wa masuala ya cybercrime wanafuatilia ile namba ya Taylor ili wampate yule mtu ambaye aliruhusu mambo mabaya ya hawa vijana wadogo kufanyika. Wanamtafuta na wanakuja kugundua kwamba picha na videos zote za yule bwana aliyekuwa anajiita Taylor sio yeye, isipokuwa ni scammer tu, ni mtu amemcatfish huyu binti mdogo ambaye ni Denali, na mtu ambaye alikuwa anafanya haya matendo yote anaitwa Darren, na anakaa katika basement house, yani basement anakaa chini, yani vyumba vya chini ambavyo mara nyingi kwenye nyumba za wazungu wanakuwa na vyumba chini ya nyumba ambavyo mara nyingi hivyo vyumba vinakuwa vinatumika kama store. Yaani watu wanakuwa wanavitumia kama store labda ya kutunza wine au kutunza vitu tu ambavyo havitumiki. Ndio huyu bwana Darren alikuwa anakaa huko chini tena na kompyuta yake. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwa scam watu katika mitandao, lakini pia kuwaibia. Huyu bwana anakuja kutafutwa huko Kansas na baadaye anakamatwa na polisi, halafu wote hao wanafungwa miaka 99 jela. Isipokuwa tu huyu Kayden alikuwa hajafika miaka 18, bado anasubiri hukumu yake. Hiyo ndo story yetu ya leo. Kuweni makini sana katika matumizi ya mitandao. Mtu hujamuona na hujawahi kukaribiana naye, humjui kitabia, humjui vizuri, ni mtu umekutana naye katika mitandao. Kuwa na mipaka katika mambo yako. Isiishie tu kutuma videos au picha, lakini pia kuwa na mipaka hata katika mazungumzo yako yanayokuhusu wewe mwenyewe, yani personal lifestyle yako au personal life ambayo inakuhusu wewe na wanaokuzunguka, I mean wapendwa wako. Itakusaidia sana. Kama ni mara yako ya kwanza ndio unakutana na stori zetu hizi, tunakukaribisha sana katika familia. Share na follow account for more. Asanteni sana.